Ajue hivi, an idea whose time has come cannot be stopped. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani?
Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo, hatutoroki leo, hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Tukae chini tafadhali, tukae chini, tukae chini, tukae chini viongozi. Kakamega oye! Kakamega oye! Leo nataka niwaambie, tafadhali kaeni chini viongozi. Hakuna mtu anaharibu hii mkutano, haitawezekana leo. Kaeni chini tafadhali viongozi, naomba, naomba tukae chini. Kakamega oye! Kakamega oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kakamega nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani. Nataka viongozi ambao wamefika hapa, vijana, leo hatutupii polisi yoyote mawe. Wacha watupe tear gas, tunazima kama bangi ya jana na mkutano inaendelea. Kwa nini nasema niko nyumbani? Tafadhali wachana na polisi, tafadhali wachana na polisi, wachani kutupa mawe. Hata hao wametutupia tear gas, tunawapenda. Nataka niwaelezee kwa nini nasema hapa ni nyumbani. Hapa nyuma yangu ni shule ya Kakamega Township Primary School. Hapo ndio mahali mimi nimesomea, hapo ndio nimefanya KCPE. Hapo mbele kwa upande wangu wa kushoto ndio nyumba ambayo nilikuwa naishi mimi. Pale mbele kulikuwa na baa moja ilikuwa inaitwa Popin Bar. Na nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni nani? Nataka mseme wasikie, nyinyi ni kina nani? Walisema hatuingii hapa, wametutisha mpaka wanatufuata, wanatuandama kama wanyama. Nataka niseme mambo mawili. Kule Kitengela waliua ndugu yetu mmoja miaka 28 anaitwa Vincent. Nataka DJ, kwa heshima ya huyo kijana anaitwa Vincent, tutachapa stanza moja ya wimbo wa taifa. Naomba nipatie DJ, DJ, nataka sisi sote kwa heshima ya huyo shujaa anaitwa Vincent tupige stanza moja ya Kiswahili ya wimbo wa taifa wa Kenya. Twende kazi DJ, twende kazi. Asante sana, asante sana. Mimi nitasema kitu moja peke yake. Nataka nieleze ni kwa nini Sifuna huyu wenu anaandamwa. Mimi naandamwa kwa kukumbusha William Ruto kwamba uliweka mkataba na baba Raila Amolo Odinga ya kwamba utaheshimu haki za watu kukutana kwa amani jinsi ambavyo tumekutana hapa. Kwa nini unatutupia tear gas? Hiyo si ni kukiuka mkataba na baba? Tuliambia na William Ruto na baba walikubaliana ya kwamba weka hiyo maji chini bwana. Sisi ni wanaume, sisi ni wanaume, wapige ingine kama watapiga, wapige ingine kama watapiga. Tuliambia William tumekutana hapa, wetu itakoma. Wameua hawajaua. Tuliambia huyu jamaa awache kuangamiza ugatuzi kule Nairobi. Wamechukua sasa ati Musalia ndio gavana wa Nairobi. Si hiyo ni kukandamiza ugatuzi? Makosa yangu kubwa sana ni, na nasema hivyo kwa sababu ni nyinyi mmenituma. Tumeombwa na ndugu zetu Waislamu ya kwamba kwa sababu ya mambo ya Ramadhani tupumzike kidogo, alafu tukimaliza Ramadhani tuende Mombasa. Wangapi wanasema tuende Mombasa? Wangapi wanasema tufike Mombasa? Jambo la mwisho, jambo la mwisho, kuna Ati yeye anaweza kukuita kufukuze ndani ya bunge. Nguvu za Weta zinaanza na kuisha ndani ya bunge. Huwezi kunifuata mpaka kwa bedroom ati nikipiga miss moja unanifukuza bunge wiki 3. Semeni Weta, shame on you. Shame on you. Asante sana, Mungu awabariki. Nataka nimkaribishe seneta wa Kisii. Seneta wa Kisii. Tuko na seneta mmoja peke yake, Mheshimiwa Richard Onyonka, alafu tuite Babu Owino atuintroduce kwa wabunge wote ambao wako hapa.
Nyinyi nani? Kuna mambo mawili Mheshimiwa William Ruto ajue hivi. An idea whose time has come cannot be stopped. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Salamu kutoka Kisii. Salamu kutoka Kisii. Asante sana.
Haya, nataka niwahakikishie viongozi wote ambao wako hapa watawasalimia. Hii mkutano ni sisi tutamaliza, hakuna mtu mwingine anamaliza. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Nataka nimuite kijana matata sana, Mheshimiwa Babu Owino, ambaye atatambulisha wabunge wengine.
Haya, haya, vijana ria, vijana ra, vijana timim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. We kijana, we ni mama unapiga mwe. Bas, vijana we, ona venye wameumiza huyu kijana wetu, msikimbie, msikimbie, wacha peleke hospitali, wacha peleke hospitali, wacha peleke kwa gari hospitali haraka haraka. Vijana ra, vijana team, vijana tialala, vijana ria, vijana sasa nataka mnisikize. Tumesema ya kwamba hii mkutano haitaisha. Tear gas haiwezi maliza, nyuki haiwezi maliza, maji moto haiwezi maliza, serikali haiwezi maliza. Lazima iendelee leo. Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Kwa hivyo vijana, nataka mnisikize kwa makini. Vijana ria, tunasema ni Babu kwa saa, baada ya baba ni bila babu ta. Sasa vijana, usikimbie hata chochote kinafanyika. Tutafanya mkutano leo, watatuua hapa leo, watatuua hapa leo, watatuua hapa leo, watatuua hapa. Tuendelee vijana. Haya. Bas, sasa vijana, nataka mnipatie dakika chache niongee, kisha nikaribishe wajumbe wawasalamie. Jambo la kwanza, hapa Kakamega, kijana ni maskini sana, kijana ako na njaa, kijana anaweza tamani kufa, lakini kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Vijana wanatuambia ya kwamba tukipigania haki yenyu ni tear gas. Ungwana si ungwana? Ushenzi si ushenzi? Ufala si ufala? Wanatuambia ya kwamba walituahidi ya kwamba mwana bodaboda atagraduate kutoka kuendesha bodaboda, alafu atakuwa na matatu. Nani ako na matatu hapa? Nani ako na matatu hapa? Walituambia ya kwamba mama mboga atatoka kwenye kiosk na akuwe na supermarket. Nani ako na supermarket hapa? Nani ako na supermarket hapa? Vijana, jambo la pili, sisi tunajua gharama ya maisha iko juu. Tukipigania gharama ya maisha, tear gas. Ufala si ufala? Ufala si ufala? Tukisema vijana wapewe kazi, tear gas. Ufala si ufala? Upuzi si upuzi? Tukisema ya kwamba gharama ya maisha irudi chini, tear gas. Ufala si ufala? Wanafunzi hapa kwa vyuo vikuu, HELB haitoki, karo ya shule iko juu, kisha tukiwapigania wanatupiga na tear gas. Je, hiyo ni ungwana?
Kuu.
HELB haitoki, karo ya shule iko juu, kisha tukiwapigania wanatupiga na tear gas. Je, hiyo ni ungwana? Kwa hivyo wakikataa kutimiza jambo ambazo tunafanya, tunasema, tutasema ya kwamba tutaenda maandamano. Tutaenda maandamano. Nini ilitoa wazungu hapa Kenya? Nini ilitoa wazungu hapa Kenya? Nini ilitupatia multi-party system? Nini ilipatia Mbadi kazi? Nini ilipatia Wandayi kazi? Nini ilipatia Oparanya kazi? Nini itakupatia kazi? Nini itakupatia kazi?
Mwisho, kisha niite wajumbe. Hapa Kenya kuna class kubwa, watu ni maskini sana. Msikimbie, wachana na